Mishahara kama ilivyopendekezwa na jopo lililoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu David Maraga. Mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Kinuthia amepuuzilia madai kuwa maafisa hao wanapandishwa vyeo kwa njia ya mapendeleo. Mwanahabari Catherine Imuraget anaarifu zaidi.
Akiwahutubia wanahabari siku ya Alhamisi jijini Nairobi, mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Kinuthia amesema mshahara wa ngazi ya kujiunga na constable umeongezwa kwa takriban shilingi 4,000. Sasa afisa wa constable atakuwa akipata shilingi 25,645 kwa mwezi kutoka shilingi 21,645. Makonstable waliohudumu kwa muda mrefu kwa kiwango cha chini akipata takriban shilingi 50,145 na kiwango cha juu cha shilingi 69,640. Inspekta mkuu msaidizi atatia kibindoni shilingi 221,915 kutoka shilingi 200,889. Wakati huo huo, polisi waliohudumu kwa muda mrefu kati ya miaka 53 na 59 na walio na rekodi nzuri ya nidhamu, polisi 1957 watapandishwa vyeo.
These are people who have served that year. So they have already exceeded 20 notches of a police constable. They are already into the salary of a corporal. So it is conferring to them that honor, but in terms of the pay, they had already exhausted the notches.
Hatua hiyo inalenga kuwatia moyo maafisa hao ambao wengi wao hufanya kazi kwenye mazingira magumu. Catherine Imuraget, KTN News.
Tusalie kwenye masuala ya fedha. Magavana nchini wameelezea wasiwasi wao wakisema huenda utendakazi katika serikali za kaunti ukasitishwa iwapo pendekezo la kupunguza mgao wa fedha za kaunti utaidhinishwa. Kulingana na mapendekezo